Nguvu ya Omega, mwanafamilia na mtazamaji wa Haleluya TV unaitazama popote ulimwenguni. Karibu katika makala ya mwendelezo wa safari ya kiimani na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga sambamba na baadhi ya wanafamilia wa Omega nchini Israeli. Katika mwendelezo wa safari hii siku ya leo, tutaangazia matembezi ya mtu wa Mungu katika mji wa Yeriko uliosheheni historia kubwa zenye matukio mengi ya kiimani kwa Wakristo. Mji mkongwe wa Yeriko unakadiriwa kuwa na umri wa miaka 10,000, ambapo miaka 8,000 inatajwa kuwa ni miaka kabla ya Kristo na miaka 2,000 ni baada ya Kristo. Moja ya historia isiyofutika ya mji wa Yeriko ni namna mji huu ulivyosimama kama kikwazo kwa wana wa Israeli kuingia Kanani mara baada ya kuvuka Yordan. Kutokana na hatari walioiona kwa wenyeji wa mji huu wa nyakati hizo, ambapo ukubwa wa miili yao na uhodari wa watu hao ulisababisha imani ya wana Israeli katika kuingia nchi ya Kanani kutetereka kiasi cha kujiona katika taswira ya panzi mbele ya wenyeji hao. Ni mwendo wa safari usiozidi saa moja kutoka mji mtakatifu wa Yerusalemu hadi kufika mji wa Yeriko, ambao katika zama zile tunasoma katika Biblia walikuwa wakisafiri kwa kutumia wanyama kama vile punda, ngamia au kutembea kwa miguu, ambapo kwa takwimu za sasa inakadiriwa kuwa ni mwendo wa saa takribani 7 ili kukamilisha safari yako kwa kutembea kwa miguu. Bila shaka huu ni umbali unaotushtua mimi na wewe tunaoishi katika zama hizi za maendeleo makubwa ya teknolojia, kiasi cha kujiuliza, je, tunaweza kutembea mwendo mrefu kiasi hiki katika kutii na kutekeleza maagizo ya Mungu? Majibu yanabaki mioyoni mwetu. Eneo lote hili unalotazama ni muonekano halisi wa mji wa Yeriko kwa sasa. Milima ya wastani na minuko yenye uoto wa asili inayovutia kutazama kwa macho kila aliyepata neema ya kutembea maeneo haya yenye historia kubwa katika imani ya Kristo. Ukitazama upande wa kulia katika jangwa hili, unaanza kuona kwa mbali mji wa Yeriko, ambao kwa sasa ni chanzo muhimu cha huduma ya maji safi katika mji wa Yerusalemu, ambapo mamlaka zinazohusika na usambazaji wa maji katika mji mtakatifu wa Yerusalemu zimefunga mitambo ya kisasa inayosukuma maji kutoka katika eneo hili na kuyasafirisha katika mji wa Yerusalemu. Baada ya mwendo wa muda kadhaa, hatimaye tunafika katika bustani hii maarufu inayopatikana katika bonde hili, ikifahamika kama bustani ya chakula cha wafalme, ambapo moja kati ya mfalme anayehusishwa katika bustani hii ni Mfalme Herode. Mbali na historia hii, bustani ya mfalme inatukumbusha historia kadhaa, ikiwemo habari ya Nabii Eliya kujificha katika eneo hili alilohofia kuuawa na hivyo kulishwa mkate na kunguru, na historia ya majaribu ya Bwana wetu Yesu Kristo baada ya mfungo wa siku 40.
Haleluya! Nguvu ya Omega kokote ulimwenguni, kote duniani, mataifa yote, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa katika mwendelezo wa programu yetu ya Upper Israel katika nchi takatifu Orient, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena ambayo nakuletea taarifa na matukio mbalimbali. Lengo ni kukufundisha kuhusiana na maisha ya Yesu Kristo na manabii waliopita, mitume na watumishi wa Mungu wengine mbalimbali. Tumetoka maeneo ambayo tulikuwa tukionyeshwa kwa habari ya Yesu Kristo, jangwa ambalo Yesu Kristo alikaa siku 40 akifunga. Baada ya kubatizwa pale mto Yordan, akatoka, Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka jangwani kwa muda wa siku 40. Na jangwani, unajua wanyama wanaopatikana ni ngamia. Ni ngamia. Nyuma yangu unaweza ukasikia sauti za ngamia ambao wao sifa yao ni kuishi jangwani. Na kwenye jangwa hili kuna historia kubwa sana ya uanzishwaji wa neno au Kristo. Kwanza walianza wachungaji, wakaja watawa. Kwenye hizi nyumba unazoziona walikuwa wakikaa watawa ambao wengine walikuja kuvamiwa wakauawa, lakini baadaye tena wakaja kuzijenga upya. Lakini kama ukitazama kabla ya Yesu Kristo, unaweza ukaona kuna kama mapango na nyumba zimejengwa. Inasemekana kwamba Elia Mtishbi baada ya kuwa ameshapambana, ndio sehemu ambayo alikuja kukaa kwenye pango, na hilo eneo ndo yule kunguru aliyemletea mkate na nyama ya kuokwa akara kwenye pango akiwa pangoni. Kwa hiyo ni historia nzuri sana ya Elia Mtishbi kukaa huku kwenye pango kwa siku alizokaa, na baadaye ndo yule kunguru alikuja kulishwa mkate na kunguru. Lakini pia jangwa lote hili ndo inasemekana kwamba Yesu Kristo baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji, unaweza ukazipata hizo kwenye kitabu cha Mathayo, wakati amemaliza kubatizwa, Mathayo, Marko, Luka, vitabu vyote vya Injili vinaelezea Yesu baada ya kubatizwa mto Yordan, Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka jangwani ili akajaribiwe na Ibilisi. Na huko tunakoelekea ndo tutapanda kwenye mlima mkubwa ambao adui shetani alimjaribu Yesu Kristo kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini. Kwa huko tutaona. Lakini historia hiyo nyingine ya Elia ndio sehemu ambayo alikaa akilishwa na kunguru. Kwa hiyo jangwa lote hili unaloliona ndio inasemekana Yesu alikuwa akitembea akiwa amefunga siku 40 bila kula. Kwa hiyo mahali popote ulipo na unapotazama vipindi hivi vya Hapa Israeli, Mungu anaenda kufungua, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kufanya maisha yako kuwa tofauti. Kama Yesu alimshinda shetani na Yesu anakaa ndani yetu, basi na sisi tunaamini kutokea hapa hapa Israeli kuna nguvu kama Mkristo ya kumshinda adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Mtazamaji wa Haleluya TV, bila shaka umefurahia safari yetu kutoka Yerusalemu hadi katika jangwa la Yeriko, ambapo tumepata kujifunza historia nzuri zenye msingi mkubwa katika maisha yetu ya Kikristo. Safari yetu sasa inaelekea katika jiji la Yeriko ili kuendelea kujifunza historia iliyobeba eneo hili. Hatimaye tumeingia katika eneo la Yeriko, Palestina, lililoko ndani ya mji wa Yeriko,
So we are now in Jericho city.
ambalo kisheria kwa sasa linatambulika kama eneo la Wapalestina, ikiwa ni kwa mujibu wa makubaliano ya Oslo, yani mwaka 1993, ambapo mataifa haya mawili yalikubaliana eneo hili kugawanywa katika sehemu kuu zifuatazo tatu, yani A, B na C, ambapo eneo A ndo hili tunaloingia hivi sasa linalomilikiwa na Wapalestina ndani ya Yeriko. Kimsingi mji huu wenye joto kali linalotajwa kuwa kati ya nyuzi joto 38 hadi 50 unasifika kwa usafi na mandhari ya aina yake inayopendeza na kuvutia machoni, kama unavyojionea kwenye skrini yako. Safari ya kuingia katika mji wa Yeriko inatufikisha kwenye moja ya barabara maarufu ambayo Yesu Kristo alipita na kukutana na mtoza ushuru Zakayo.
Aliyelazimika kupanda juu ya mti kumwona Yesu kutokana na ufupi wa kimo aliokuwa nao, kama tunavyosoma katika kitabu cha Luka sura ya 19.
Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai. Najua kabisa mahali popote ulipo tumekuwa tukikuletea matukio mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kutoka hapa katika ardhi takatifu Israel. Lakini hapa tuko kwenye mji wa Yeriko. Tukiwa kwenye mji wa Yeriko, na kuletea eneo kubwa sana ambalo limekuwa limeandikwa kwenye Biblia. Wengi tunatamani kufahamu hilo eneo. Lakini Yeriko imepakana na Israel, na hapa tuko Yeriko tayari. Nataka tu nikuletee habari ya Zakayo mtoza ushuru. Zakayo mtoza ushuru alikuwa ni mtu maarufu kwenye mji wa Yeriko na aliyekuwa anajulikana. Lakini Biblia inasema siku aliyokutana na Yesu Kristo, unaiona hii barabara hii. Hii barabara ndo Yesu alikuwa anapita akiwa anahubiri Injili kwenye mitaa hii, na Lazaro mtoza ushuru akapanda juu ya huu mti unaouona. Huu mti una miaka mingi sana, miaka mingi sana. Kwa hiyo akapanda juu ya mti ili amtazame Yesu ambaye alimuona akitoza ushuru hapa. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kupitia Lazaro aliyepanda, Zakayo mtoza ushuru aliyepanda juu ya mti, aliyekuwa mfupi sana, alikuwa ni mtoza ushuru. Watu wa mji huu wakakasirika, wakasema, kwa nini huyu Yesu Kristo ambaye anahubiri Injili, ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu, mbona anaweza kuzungumza na watu waovu kama hawa? Na Yesu alipomuona Zakayo mtoza ushuru akiwa juu ya mti, akamwambia, Zakayo, shuka, kwa sababu leo nitakula chakula nyumbani kwako. Watu wa mji wote wakakasirika kwamba Yesu anawezaje kula chakula na watu ambao ni waovu. Habari hiyo unaipata kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 ukianzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko, tuko kwenye mji wa Yeriko, naye alipoingia Yeriko katikati yake, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Juu ya mkuyu, unauona huu mkuyu, ndo akapanda ili apite njia ile, kwa sababu alikuwa anapita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribia kwa furaha. Akamkaribia kwa furaha. Akamkaribia kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, umeingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikawa nimenyang'anya mtu kitu, na hali namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Unaona, kwa Zakayo Zakayo kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo akamwambia Yesu Kristo, sasa tangu leo kwa kuwa utaenda kula chakula nyumbani kwako. Ile injili ya Yesu Kristo ikamgusa moyo, na Zakayo akatoa mali zake, nusu ya mali akawagawia maskini, na akasema kama kuna mtu nilimdhulumu kwa dhuluma yoyote, basi nitamrudishia mara nne ya ile mali niliyomdhulumu. Na Yesu Kristo akasema, mimi sikuja kwa wenye haki, nikuja kwa wenye dhambi, kwa kuwa Zakayo naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo Zakayo tangu siku ile na watu wa mji huu baada ya kupewa zile mali wakaamua kumfanya Zakayo, ambaye haijaandikwa kwenye Biblia, lakini wakamfanya Zakayo kuwa mmoja wa watakatifu kwa sababu aliwagawia maskini. Kwa hii ni habari nzuri, na Yesu Kristo alikuja kwa wenye dhambi. Yesu alikuja kwa wenye dhambi ili tupate kuokolewa. Hakuja kwa watakatifu, hakuja kwa wale ambao tuna haki. Kama wewe una dhambi, umejiona ufai, jamii haikutaki, jamii haikuongelei vizuri, jamii imekukataa, ndugu amekukataa. Leo niko kwenye huu mti ambao Zakayo alipanda na akapokea wokovu. Akamwambia Zakayo, wokovu umeingia nyumbani mwako. Na mimi nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, wokovu umeingia nyumbani kwako. Wokovu umeingia nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo. Natamka wokovu uingie nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Wokovu uingie nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Wokovu uingie nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Wokovu uingie kwenye ukoo wako. Wokovu uingie kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akupe neema ya kuhudumia maskini, akupe neema ya utajiri kama aliyokuwa nao Zakayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you.
Baada ya kujifunza habari za mabadiliko ya Zakayo mtoza ushuru na kupokea maombi ya mabadiliko kutoka kwa baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga, safari yetu inaelekea moja kwa moja katika eneo la kilele cha mlima mrefu wenye urefu wa mita 350 kutoka usawa wa bahari. Hapa ndipo ambapo shetani alimpandisha Yesu Kristo ili kumjaribu, na hivyo jina la mahali hapa linafahamika kama Mlima wa Majaribu hata leo. Mlima wa Majaribu unatukumbusha sehemu tatu tofauti kati ya majaribu ya Yesu Kristo, yani sehemu ambapo shetani alimwambia Yesu Kristo ni pale shetani alipomjaribu Yesu kujitupa chini ili Mungu apate kumtuma malaika, na sehemu ya mwisho ni jaribu la shetani kumtaka Yesu kumsujudia, ambapo katika majaribu haya yote Yesu Kristo alimshinda shetani kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama unavyoona hapa tunatumia magari ya umeme yanayopita kwenye nyaya kujaribu, tunapanda kwenye mlima ambao shetani alimpandisha Yesu mpaka kilele cha mlima, akamwambia, ikiwa wewe mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakutwae katika mbawa zao na mguu wako usijikwae katika jiwe. Akasema nisujudie, nitakupa miliki yote ya ulimwengu kwa muda wa dakika moja. Hii ndo ile ambayo Yesu aliambiwa. Kwa hiyo unapoona hapa tunapanda juu ya mlima unaitwa Temptation Mountain, mlima wa majaribio ambao shetani alimjaribu Yesu. Kwa hiyo kama unavyoona, unaona ukiwa unapanda juu ya mlima unaona miliki yote ya ulimwengu, ambako ndo shetani alimuonyesha miliki yote ya ulimwengu katika kile kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka sura ya 4, kitabu cha Luka, Luke sura ya 4, ambao ndo shetani anamjaribu Yesu. Kitabu cha Luka, Luka sura ya 4, sura ya 4 ule mstari kwanzia, yes, kuanzia ule mstari wa kwanza.
Luka 4:1-2.
Luka sura ya 4 anasema, na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa kwa muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zikatimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Umeona?
Akamuonyesha miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Kwa unaona hapa ndo Yesu Kristo alionyeshwa na shetani miliki yote ya ulimwengu. Na ukiwa huku juu ya huu mlima unaweza ukaona miliki zote za ulimwengu. Unaona ulimwengu wote, dunia yote unaiona chini. Huku chini unaona makazi, miliki zote, majumba, manini. Akamwambia kwa muda wa dakika moja, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, na kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudieni Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa unaona kwamba Yesu ndo alimpandisha huku mlimani, akamuonyesha miliki. Na kweli ukiwa huku juu mlimani, unaona huku chini kote. Unaona huku chini kote nyumba, mabarabara, magari, watu na kila eneo. Kwa hiyo hii hapa tunapanda juu kule ambako Yesu alipelekwa kileleni, lakini kupanda kwake kwa hali ya kawaida sio rahisi. Ndio maana unaona tunatumia magari haya ya umeme au hizi mashine zinazopita juu ya nyaya. Kwa hiyo unaona huko juu milimani huko. Unaona huko juu milimani. Haleluya, endelea kufuatilia. Unaona huko juu, huo ndo mlima huo. Huo ndo mlima ambao tunaambiwa ambako Yesu alipandishwa mpaka kileleni kule juu. Kule juu kuna kilele cha mlima. Tunaenda mpaka juu kileleni. Welcome.
So this is the Temptation Mount, as you see.
Yes.
This is how it's hanging church on the mid of the mount. So the monks, Greek Orthodox monks,
Yes.
history from the 5th century, they start monotheism and starting in the caves. So this is how things go on in this, and this is here inhabited continuous during history by the Greek Orthodox monks after that.
Okay.
And this is the temptation where the devil have been try Jesus 3 times.
Okay. Kwa hapa tunaenda juu ya mlima. Tunaenda juu ya mlima ambako ndio kuna kanisa ambalo linaitwa kanisa lililoning'inia. Kanisa lililoning'inia. Na huu mji uko juu mlimani kabisa.
العافية شباب، كل عام وانتم بخير. لا ساعة فاتحة الكنيسة، لا ساعة فاتحة الكنيسة.
Ukaona kule inaning'inia. Kule ndo kileleni kule juu. Kule juu kileleni kule. Yes. Na akamuonyesha huku juu chini kwenye Luka sura ya 4, akamuonyesha miliki yote, akamuonyesha jinsi mji ulivyojengwa, akamwambia nitakupa kwa muda wa dakika moja. Jirushe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika.
Hello, where are you from?
اطلع اطلع انزل.
So please, let's be as a group, so walking together.
Kwa kama unavyoona, huu ndo mji kwenye kilele ambacho Yesu alipandishwa juu kabisa, juu kule ambako tumeona. Na shetani akamuonyesha miliki yote na akasema umpa kila nipendaye shetani. Lakini Biblia imeeleza wazi kwamba alifanya hilo tukio kwa muda wa dakika moja. Kwa vitu vya shetani ni vya muda, sio vya kudumu. Vitu vya shetani ni vya muda, sio vya kudumu. Unaona, akamuonyesha kwa muda wa dakika moja, akamuonyesha huko chini huko. Na ukisimama hapa unaona mji wote wa Yeriko.
Na shetani alimpandisha juu ya kilele cha mlima na akamwonyesha hiyo kwa muda wa dakika moja, akimweleza kwamba humpa kila nimtakaye. Lakini akamwambia kwa maana imeandikwa. Shetani anajua maandiko, akamwambia maana atakuagizia malaika zake. Atakuagizia malaika zake. Kwa hiyo vitu vya shetani ni vya muda tu, wala havina nani yoyote. Hata ukiwa na mali nyingi haisaidii. Hapo tunapanda kwenye lile kanisa unaliona liko juu kule juu, kule juu ya kilele kule.
قديش بيطلع الواحد يدفع؟
Kama unavyoona huko chini kote ndo kitu ambacho shetani alikuwa akimuonyesha Yesu. Yes, hapa ndo tuko kwenye kilele.
ፎቶ ደግሞ አንሳኝ በቃ
Kile kilele ambacho Yesu alipandishwa juu kabisa kuliko hapa. Juu kule. Kule juu kabisa ndo alipandishwa, alafu akiambiwa ikiwa we mwana wa Mungu.
ፎቶ ይበቃኛል። እንደ
Na huo ndo mji wa Yeriko.
ፎቶ አንሳኝ።
Huo ndo mji wa Yeriko ambayo
ፎቶ ልነሳና ልሂድ።
shetani alimuonyesha Yesu. Jesus, thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Father. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord Jesus Christ. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu uliyemleta Yesu Kristo, uliyekuwa ndani ya Yesu Kristo, ukampandisha mpaka juu ya kilele cha mlima hiki, ukampandisha juu ya mlima huu, ukamwonyesha miliki yote ya ulimwengu Mungu, lakini adui hakuweza kufanikiwa kumwangusha mtumishi wako. Bwana Yesu nakusihi, adui asifanikiwe kuangusha mtumishi wako, asifanikiwe kuangusha kanisa, asifanikiwe kuangusha kanisa, asifanikiwe kuangusha kanisa, asifanikiwe kuangusha kanisa la Omega, asifanikiwe kuangusha waumini wa Omega. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Adui asifanikishe kuangusha. Adui asifanikiwe kuangusha. The mighty name of Jesus. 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 The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. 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 The mighty name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Adui asiangushe familia yako. Adui asiangushe familia yako. Adui asiangushe ufalme wa Mungu juu ya maisha yako. Adui asiangushe wokovu wako. Adui asiangushe ndoa na biashara yako. In the mighty name of Jesus. Adui asiangushe afya yako. Heal them, oh Lord Jesus. Waponye Bwana. Ponya, ponya, ponya. Heal them in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Amen. Yes, kama ulivyoona hili ni pango ambalo lilichimbwa kama kanisa. Hii ndio sehemu ambayo Yesu alijaribiwa majaribu makuu matatu. Kwa hili eneo ndio shetani akamwambia, ikiwa mwana wa Mungu, ikiwa mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Akamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Lakini jaribu la pili ndo alimpandisha juu, akamuonyesha mji wote wa Yeriko. Akamwambia, huu mji nitakupa ukinisujudia. Lakini Yesu akashinda. Na jaribu la tatu akamtoa hapa akampeleka Yerusalemu, akampandisha juu ya kanisa lenye kinara kikubwa zaidi. Akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa Mungu atakuagizia malaika wakutwae. Kwa hiyo tunaona hii eneo liko juu, ili kanisa limechimbwa juu ya mwamba, liko kwenye mwamba lakini juu ya mlima kabisa, juu kwenye kilele. Kwa hiyo Mungu akubariki kama Yesu Kristo alivyomshinda shetani na kutamkia adui hatakushinda kwa jina la Yesu. Shetani hataangusha maisha yako tena, hataangusha biashara yako, hataangusha ndoa yako, hataangusha elimu yako na uzao wa watoto wako, hataangusha tena kazi za mikono yako, hataangusha wokovu wako, hataangusha chochote kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen.
So this is according to tradition that this is the rock that Jesus will stand on when he been attempted by the devil.
Hallelujah. Kuanzia kule chini kulikuwa tunaelezea kwa habari ya huu mlima ambao unaitwa Temptation Mountain, ambao umekuwa ni mlima uliokuwa Yesu akiutumia. Shetani alimpandisha akamwonyesha mji wote wa Yeriko na akamwambia, huu mji wote ni miliki yangu na nampa kila nimtakaye katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kabisa huu mji ambao adui shetani aliutumia kumwonyesha Yesu Kristo miliki yote ya ulimwengu. Ndo hapa inasemekana kwamba ili jiwe ambalo limejengewa na likawekewa kioo ndo jiwe ambalo Yesu Kristo alisimamishwa hapa, alafu akaonyeshwa miliki yote ya huko chini kwenye mji wa Yeriko na shetani akiwa anamjaribu. Kwa hiyo unaona wameliwekea kioo, inaaminika vivyo ndo Yesu aliposimama hapa. Kwa na mimi nataka nikuombee kutokea hapa kwenye hili jiwe kwamba Mungu Aende kukuinua juu zaidi maisha yako. Ainue maisha yako kiuchumi, ainue maisha yako kiroho, ainue maisha yako kifamilia, ainue maisha yako kiuchumi, ainue maisha yako kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Ainue maisha yako, ainue huduma yako. Kama ni mtumishi wa Mungu, Mungu ainue huduma yako, ainue watoto wako, ainue familia yako, ainue familia yako, ainue biashara yako, ainue kazi za mikono yako, in the mighty name of Jesus Christ.
Holy, holy are you, Lord God Almighty.
Napenda niseme na wewe, kama ulivyoona mlima wote huu ambao shetani alimjaribu Yesu Kristo na shetani hakuweza kufanikiwa, Yesu akamshinda shetani. Niseme na wewe, natangaza ulimwenguni kote unakotazama video hii, unakotazama tangazo hili, kama una wagonjwa wenye mateso waliofungwa na nguvu za giza, lakini pia unahitaji kuabudu pamoja nasi, unahitaji baraka, na shetani alikuwa amefunga maisha yako, alijaribu kuyajaribu na yakaanguka, alikujaribu na akaangusha. Tuna nguvu tukiwa kwenye mlima huu ambao shetani, Yesu Kristo alimshinda shetani kwenye jaribu la kila jaribu. Katika jina la Yesu tunaamini adui ataenda kuangushwa na nguvu ya kumshinda shetani itakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wagonjwa wote, nguvu ya kushinda ufalme wa giza, nguvu ya kuyashinda magonjwa, nguvu ya kushinda kila aina ya uadui na nguvu zote za kishirikina itakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Unaona ulimwengu wote, unaona dunia yote, unaona mji wote wa Yeriko. Yeriko ndo ulikuwa na ukuta wa Yeriko ambao uliwazuia wana wa Israeli kuweza kuingia mji wa Kanaani. Lakini leo ukuta wa Yeriko ulianguka baada ya maelekezo ya Joshua kuzunguka mara saba, na baada ya kuzunguka mara saba ule mji wa Yeriko ulianguka chini na wakapenya wakaingia Kanaani. Kwa na wewe, baada ya kuwa tuko kwenye huu mji wa Yeriko, tunataka niangushe kila kuta zilizozuia baraka zako. Naangusha kila maagano yote yaliyoshikilia maisha yako. Naangusha kila mateso, magonjwa, nguvu za giza, roho yoyote ya uovu ambayo imeshikilia maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. God bless you in Jesus name. Amen.
For settle of people near water spring. And this is why civilization started in this point. And this is why it is the oldest city in the world. And it is also near to settle because man was wandering, and now man become settled here. So this maybe it is the same city that have been during the history that Joshua came and surrounded and walked around it 7 days and ball in the horns, and then everything have been collapsed. So this is the site of this issue.
Baada ya kujionea kwa macho na kujikumbusha historia nzuri ya maisha ya imani na ushindi katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenye mji huu wa Yeriko, ambao pia umebeba kumbukizi ya safari ya wana wa Israeli kuelekea Kanaani, ambapo kumbukumbu ikiwa ni namna ya mji wa Yeriko ulivyoangushwa chini baada ya Joshua kupokea na kutekeleza maelekezo ya Mungu ya kuzunguka mji huu mara 7 kwa nyimbo za sifa hadi ukuta wa mji huu ulipoangushwa chini. Mbali na historia nyingi zinazopatikana kwenye mji wa Yeriko, Huwezi kuacha kuzungumzia kisima cha Elisha kinachotukumbusha muujiza wa kuponya maji ya chumvi kwenye moja ya chemchemu iliyokuwa ikipatikana kwenye mji wa Yeriko, ambayo ardhi yake ilikuwa ikizaa mapooza.
Haleluya, haleluya. Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mwendelezo ya matembezi au kutembelea mji mtakatifu wa Israel, lakini katika maeneo mbalimbali. Hapa tuko kwenye mji wa Yeriko. Yeriko ambayo ina historia kubwa sana kwenye Biblia kuanzia nyakati za Joshua, na tunapata hapa Yeriko baada ya Elia kupaa, na tulikuonyesha kule bonde ambalo Elia alilishwa chakula na kunguru. Lakini pia baada ya Elia kupaa, kitu kilichotokea ni kwamba alimwachia vazi Elisha, na Elisha akavuka Jordan. Na nitasoma maandiko kwa ajili ya Elisha, alafu nitaconnect na eneo tulilopo niliposimama hapa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 13, baada ya Elia kutwaliwa. Biblia inasema, kisha akaliokota lile vazi la Elia lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan, akalitwaa lile vazi la Elia lililomwangukia, akaupiga maji akisema, yuko wapi Bwana Mungu wa Elia? Na alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkimbilia. Walipomwona walisema, roho ya Elia inakaa ndani ya Elisha. Wakaja wakaonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende twaomba wafatane bwana wangu, isiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na juu ya mlima pamoja au katika bonde moja, akisema msiwatume. Mstari wa 17, wakamsii hata akaona haya, akisema, haya watwaeni basi. Wakatuma watu 50, nao wakamtafuta siku 3 wasimwone. Wakamrudia walipokwea kwenda Yeriko, wakamwambia, je, mimi sikukwambia usiniende? Mstari wa 19 ndo pointi kubwa ambayo Elisha aliifanya. Mstari wa 19 mpaka wa 22 ndio hiki kitu kilichotokea hapa. Nitasoma alafu nitakuelezea. Mstari wa 19 anasema, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akisema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, hata leo. Sasa sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22 kwamba Elisha watu wa mji wa Yeriko walimfuata Elisha baada ya kuwa Elia amepaa, na lile vazi, koti la Elia likamwangukia, likamdondokea, akalichukua. Yale maji ambayo baada ya Elisha wale watu wana wa manabii 50 wakiwa wanamsubiria Elisha, na Elisha alipofika wakamlaki, wakamwambia, angalia watumishi wako, tuko hapa tunakusubiri. Biblia inasema wale watu wakafuatana na Elisha, lakini walipofika kwenye mji wa Yeriko ambao tupo hapa Yeriko. Yeriko ni mji wenye historia kubwa sana. Walipofika hapa Yeriko, Biblia inasema hivi, wakamwambia Elisha kwamba angalia, huu mji ni mzuri, na tumeambiwa huu mji upo hapa zaidi ya miaka 10,000, maanake miaka 8,000 kabla ya Yesu Kristo na miaka 2,000 baada ya Yesu Kristo. Biblia inasema wakamwambia, angalia chemchemu hii ya maji, chemchemu hii ya maji watu wakinywa Watu wanakufa na wanazaa mapooza, na nchi yake watu wake wanazaa mapooza. Biblia inasema Elisha akamwambia nipeni chombo kipya. Wakampa chombo kipya, akaomba chumvi, akatia chumvi, akamwaga kwenye haya maji, akatia kwenye chemichemi ya maji, akawaambia kwamba tangu sasa maji haya Bwana ameyaponya. Na Biblia inasema, point ambayo nataka kueleza kwamba Biblia inasema hivi, hivyo yale maji yakapona hata leo. Biblia inaposema maji yakapona hata leo, maana yake hata sasa hivi haya maji yaliponywa. Maana yake nguvu ya uponyaji ya watu kutokufa iko hapa. Nguvu ya watu kutokuzaa mapooza iko hapa. Nataka nikuombee haya maji napoyabeba hapa, naenda kuchota haya maji na kuja nayo Dar es Salaam. Ninaamini kila mwanafamilia ya Omega ulimwenguni kote, haya maji nayochota hapa, kila roho ya kuzaa mapooza kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye wokovu wako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye ukoo wako, kwenye kila kona ya maisha yako, roho ya kuzaa mapooza kwa jina la Yesu Kristo haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Biblia inasema kulikuwa na roho ya mauti. Roho ya mauti ilikuwa inafanya kazi. Roho ya mauti ilikuwa inafanya kazi. Watu walikuwa wakinywa wanakufa. Lakini nataka nikwambie kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, roho ya mauti kwenye familia yako haitafanya kazi. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Maji haya Elia aliyaponya, akasema watu hawatakufa tena wala hawatazaa mapooza. Roho ya mauti haitafanya kazi. Roho ya mauti haitafanya kazi. Roho ya mauti kwenye biashara yako haitafanya kazi. Kifo cha kiroho ambao tumempokea Bwana kuwa mwokozi na maisha yetu. Watu wengi wameokoka lakini wanakufa kiroho, wanarudi dhambini. Watumishi wanakufa kiroho, wanabadilika, wanarudi dhambini. Roho ya kufa kiroho haitaingia kwenye maisha yako. Roho ya kuua huduma, huduma zilizokufa. Kuna watumishi, makanisa yamekufa, umeanzisha makanisa yanakufa. Hiyo roho ya mauti kwenye huduma yako haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwenye kanisa lako haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, watu wanafanya kilimo, wanalima, mazao yanakauka, vitu vinakauka, wakianzisha miradi inakufa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti kwenye mashamba yako, kwenye miradi yako haitakufuata kwa jina la Yesu. Kama Elisha alivyokuwa nabii, nami leo nasimama kama nabii wa kizazi hiki cha leo, kukemea kila roho ya mauti, kukemea kila roho ya kuzaa mapooza in the mighty name of Jesus Christ. Na yeyote kama chemichemi hii inavyo chemichemi, ambapo unaona chemichemi ya maji, chemichemi ya maji kama ambavyo inatiririka, Mungu akakupe neema ya kutokufa kifo cha ghafla, kufa mapema katika jina la Yesu Kristo. Nachota haya maji kwenye chemichemi. Roho ya mauti kwenye uso wako, roho ya mauti kwenye uso wako. Kuna watu nyuso zao unashangaa mtu amevaliwa na kava la roho ya mauti, roho ya kuzaa mapooza haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Mapooza tena, hakuna roho ya mauti tena, hakuna kuzaa mapooza tena. Kama Elia alivyokemea kuzaa mapooza, alivyokemea roho ya mauti, hakuna tena kuzaa mapooza. Watu wakamwambia Elisha, Elisha, mji huu ni mzuri kama Bwana wetu uonavyo, lakini watu wake wakinywa maji ya chemchemi wanakufa, na ardhi yake ni nzuri, lakini haizai, inazaa mapooza. Leo kila roho ya kuzaa mapooza haitatufuata kwenye ardhi ya Omega kwa jina la Yesu. Kila roho ya kufa mapema, vifo vya mapema, yes, at a young age, vifo vya kufa mapema havitafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kama chemichemi hii inavyo, chemichemi hii ambayo Elisha ndio ulikuwa muujiza wa kwanza baada ya kuachana na Elia, ndio ulikuwa muujiza wa kwanza wa Elisha baada ya koti la Elia la kugawanya Yordani akavuka. Muujiza uliofuata ni maji haya kuyaponya kwa kutia chumvi. Na Biblia inanishangaza, inasema kwamba hata leo, Biblia inasema jamani, mstari wa 20 na ngapi? 22 inasema hivyo yale maji yakapona hata leo.
Haleluya.
Yakapona hata leo, is not a historical. Yakapona hata leo. Yakapona hata leo.
Tuko live hapa.
Maji yalipona hata
leo.
Maji yalipona hata Kwa Haya maji ni ya uponyaji, yanaponya roho ya mauti, yanaponya kuzaa mapooza kwa jina la Yesu Kristo.
leo. Unaona?
God bless you. Amen. Tapika vyote.
Yes.
Vyote vitoke, lazima uishi miaka 100. Hamna kuzaa mapooza tena. Kuanzia sasa naondoa sura ya mauti kwenye uso wako. Sura ya mauti kwa jina la Yesu. Sura ya mauti kwa jina la Yesu. Kila sura ya mauti. Sura ya mauti. Kila sura ya mauti. Kila sura ya mauti. Sura ya mauti. Hakuna sura ya mauti kwa jina la Yesu. Hakuna sura ya mauti kwa jina la Yesu. Sura ya mauti yote iondoke kwa jina la Yesu. Sura ya mauti yoyote iondoke kwa jina la Yesu. Sura ya mauti. Sura ya mauti iondoke kwa jina la Yesu. Sura ya mauti. Sura ya mauti. Hakuna uso wa mauti kwa jina la Yesu. Kuna uso wa mauti, sura ya mauti. Yes, pokea uhai kwenye uso wako. Toa miwani. Pokea uhai kwenye uso wako. Hamna sura ya mauti, pokea uhai kwenye uso wako. Pokea uhai kwenye uso wako. Hamtazaa mapooza wa mama. Yes. Na ile eneo ndo Elisha alikunywa maji. Eneo ndo Elisha alikunywa maji.
Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Hallelujah. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Hallelujah. Worthy.
Mtazamaji na mwanafamilia wa Omega, bila shaka umefurahia na kubarikiwa na makala hii iliyokupa nafasi ya kufuatilia, kujifunza na kupata maombezi yenye kubadilisha historia ya maisha yako binafsi na wote uwapendao katika safari hii ya kiimani katika taifa takatifu la Israeli chini ya mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga. Kwa leo tunaishia hapo. Ni kuombe usikose kuangalia sehemu ifuatayo katika mwendelezo wa makala hizi maalumu juu ya safari ya mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga nchini Israeli. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.